Kama tunawasha redio, nasema karibu sana kwenye kipindi. Niko naye the beautiful ISABELLA KITURI, anashabikia timu ya Chelsea.
We. He, hebu usiende kuleta vigelegele ndani ya nyumba yangu na havijaalikwa, eh?
By the way, unashabikia timu gani? By the way, mtu akifuata, poleni, mulichapwa.
Mimi ni Manchester United mama. Hatuna pole, tuko sawa. Safari bado ni ndefu.
Ulichapwa ngapi? Mulichapwa ngapi?
Ah, siku moja basi, kila mtu yataka kututemea mate. Kunyweni maji mtakauka midomo.
Kati ya Man U na Arsenali, gani kali?
Manyu.
Arsenali, timu ya baba.
Manyu. Timu ya baba haendi popote.
Unajua kuna mtu alikuwa ananiambia, unajua baba amezoea kupoteza, anapoteza on the ground, alafu pia Arsenali inachapa sana.
Ah.
So ushindi wa mwaka huu inasemekana Arsenali wameshinda miaka mingapi? 14 years ama ni 8 years?
Ah, hao tangu wazaliwe.
Hawajashinda. We ni mbaya. So inasemekana Arsenali kushinda ina ishara kubwa kwa maisha ya siasa ya baba.
Ah, mara moja tu. Mechi zingine zaje bwana, eh?
Poleni, lakini poleni sana, asiyekubali kushindwa siye mshindi.
Aha. Ah, ni mshindani bado.
Isabella, how are you?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, shukran sana kwa nafasi hii, sijui wewe.
Msikilizaji, ISABELLA KITURI amejulikana zaidi kama mtangazaji wa habari kwa miaka mingi. Miaka mingapi umefanya?
Ah, miaka tuseme 18.
Wow. Imekuwaje?
Imekuwa safari ya ajabu kwa sababu nilianza kama niko mtoto class 3. Nataka kwenda VOA, nataka kwenda BBC.
Really? Unajua si kawaida mtoto wa miaka 3 kujua ni kitu gani anataka kufanya.
Eh? Siko, eh?
You are a special child, eh?
Yaani kushika kalamu, kujaribu kuongea ongea. Nilipofika class 3 nikamwona Anofula marehemu, na Elizabeth Omolo.
Yeah. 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 Yes.
Basi napendeza mpaka nafunga kitambaa hivi ndio niko na zile nywele ndefu za Anofula.
Yeah.
Basi majaliwa mama na baba wakajizatiti at least kufika high school aina mambo ya drama, mimi nikajiingiza hapo mambo ya poems, kaja Nairobi napata tour. Alafu pia mama akafunga safari akaja akatafuta shule KMC. Basi safari yangu ikazaliwa hapo.
Wow. Hukutaka kuwa daktari, mwalimu, wakili, eh?
Kila nikiongea
Rubani.
watu wanasema una sauti nzuri. Eh?
Umekuzwa wapi? Umelelewa wapi, Isabella?
Mombasa, mimi msichana wa Star of the Sea, Bura Girls, kaja Nairobi KMC, kisha USIU.
Wow. Okay. Okay. Mtoto wangapi kwa familia?
Wa kwanza.
Wow. Mko wangapi?
Tuko watano.
Okay. Familia za kitambo by the way ilikuwa ni 4 and above. Yes.
Nakwambia ukizaa mmoja una tatizo.
4 as the minimum.
Nashukuru.
Wewe ni mtoto wangapi wa kwanza, eh? Kwa familia ya watoto watano.
Wa kwanza, first born. Yeah.
Ndugu zako, unajua tukifuata siku hizi, unajua ukifuata watu kwa mitandao ya kijamii, wewe unaona amepost dada zake, kaka zake, but for you it's been different.
Mimi family, okay, niseme kibinafsi mimi ni mtu private sana. Naogopa sana macho ya watu. La ajabu ni kwamba niko machoni pa watu kuambatana na kazi ambayo nafanya.
Okay. Okay.
Lakini tu ndio nafsi yangu ilivyo. Kwa hivyo familia yangu baadhi hawapendi, na kuna wale wanapenda kama kakangu mmoja yule wa mwisho, yeye yuko mambo ya hoteli, lakini kila sana napenda sana buguza buguza katika Twitter, anajiita Mwabili Mwagodi.
Okay. Yeah. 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 Okay. Okay.
Yeye hana neno, lakini hao wengine kila mtu na shughuli zake.
Wanafanya kitu gani?
Wa mwisho anafanya mambo ya hoteli. Tuseme second last pia ni mtu wa mambo ya hoteli, electrician, ambaye watatu ni mbanka, eh? Alafu kuna dadangu yeye anaishi majuu Canada. Yeye ni mtu anapenda mambo, ni kama mwalimu wa watoto, na vile vile anapenda mambo ya beauty.
Okay. Okay.
Alafu na mimi. Kwa hivyo kila mtu yuko diverse katika familia.
Wow. Wow. You know, wewe ni mzazi na mimi pia ni mzazi.
Ni mzazi.
So hakika jinsi ambavyo umeelezea, mzazi yoyote hufurahia wakati ambapo kila mtoto anafuzu maishani.
Kabisa.
So wow, this is a powerful house. How are you raised?
Mama ni mwalimu.
No wonder.
Baba ni reverend, yani mtu wa kanisa.
Yani hapa. Oh really?
Ya kutendereza.
Unajua watoto wa pasta kuna venye hawasikii.
Ni mzee wa kanisa.
Why is your family different? Kwa kila nyumba ya pasta kuna watoto tu.
Hawako straight and narrow.
Nakwambia ukijaribu kuwa black black hivi unapakwa rangi haraka.
Unakuwa mweupe.
Ah, kiboko.
Hakuna kondoo mweusi.
Msomo. Hey, nakwambia unaamka unasema this is the road.
Wow. Isabella Kituri, umesema umekuwa katika nyanja ya utangazaji kwa miaka 18.
Naam.
Tell us about your highs.
My highs. My highs, what can I say? They are my dreams that I've accomplished. Yeah? Kutaka kuwa mtangazaji wa habari. Nilianza People Daily Mombasa, nikafa moyo kwa sababu nilikuwa nimetamani sana KTN.
Yeah.
Sikupata nafasi. Kwa nakwenda kule KTN nasimama nje ya ofisi nikimaliza darasa.
Yeah.
Sikupata. Lakini baada ya mwaka mmoja nikaenda nikasimama kule, yule kiongozi wakati ule alikuwa anaitwa Isaiah Kabira, siku hizi ni balozi kule Australia. Akaniambia, "Ah, we unafanya nini hapo kila siku lakini? Ingia ndani." That's one of my highs.
Wow.
Miracle. Yeah?
Ulikuwa unasema you are a real tamaka, if there's a word like that.
Kabisa. Nakwambia, alafu unaingia ndani watu wanakuangalia mguu, una vumbi, kiatu umevaa kimeenda skwembe hivi.
Okay.
Lakini confidence. Ndio maana naambia kina dada siku hizi, vaa confidence yako, vaa imani yako, jizatiti.
Yeah. Yeah.
Haya mengine yote ni ya kupita, lakini hakuna mtu atachukua confidence yako, hakuna mtu atachukua imani yako.
Yeah. Yatafuatilia.
Hayo mawili.
Okay. So ukiangalia ni kwa kuwa katika habari kwa miaka 18, kitu gani unajivunia zaidi, Isabella?
Naam. Kitu ambacho najivunia sana ni kuwa mwanahabari ambaye useme ethics za wanahabari ni ngumu sana kufuata, hasa katika masuala ya siasa. Unakuta unaegemea upande huu na upande huu, lakini msimamo wetu katika newsroom, yeah? Nasema tumechangia pakubwa katika kuangalia kuwa kuna balance katika masuala ya siasa. Ile ni kazi, we kama ni mwanachama nenda ukafanye siasa nje. For me hilo ni rubber stamp katika career yangu.
Okay.
Ya pili, kuangazia gender, yeah? Gender balance. Na gender balance sio wanawake tu, ni pia kuangalia wanaume. Sote kwa pamoja tunakaa vipi, tunapata nafasi kivipi, na tunaweza kuexcel vipi, kuimarika kivipi, lakini kila mtu akipewa nafasi, sio kukejeliwa kwa sababu wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanamume bwege. Una uwezo, una azma, basi hilo linawezekana, pewa nafasi. Ukando na masuala ya wanahabari, mimi niko passionate sana na mambo ya gender, child rights, women's rights.
Okay.
Nimeshughulika sana kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Nimekuwa member katika mashirika mbalimbali kusimamia haki hizo za wanawake na vile vile kuziendesha sana katika hiyo platform nilikuwa nayo katika wanahabari, kuangazia taarifa hizo ili kuhakikisha kwa kuna msukumo, kuna shinikizo kwa serikali na taasisi ambazo zinahusika kulainisha masuala ya wanawake, watoto na haki za binadamu kwa jumla.
Okay. Unajua sasa hivi unazungumza na kuangalia ni kama naangalia runinga. Yaani proper ni kama kuna script. You know what I mean, eh?
Naam.
Wow. Isabella, kipindi cha nyuma uliweza kumpoteza mume wako. Miaka mingapi sasa hivi kutoka kumpoteza mume wako?
16. Yaani nikitizama kama miaka 16 ukihesabu kila siku ukiamka ni mrefu sana, lakini nikitizama nyuma sasa nasema naona kama ni siku moja.
Wow. Isabella, kama sijasahau ama kosea, ni kwamba mlioana tu ukapata mtoto akaaga.
Naam. Naam. Kabisa umepata.
Ulikuwa na ujauzito ama tayari ulikuwa ushazaa?
Nilikuwa nimezaa kama miezi mtoto anageuka tu miezi 3. Yaani tulikuwa salama, tumepata mtoto, tumekwenda maternity, kutoka tu hivi baada ya kuzaa mzee akaanza tumbo, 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 tunakwenda tunaambiwa ulcers, dawa hazifanyi, yaani mnabadilisha diet. Sasa within a very short time, hiyo miezi 2 tu hivi, mtoto akibadilika miezi 3. Ndo safari ikawa hivyo. Hata tume celebrate anniversary ya miaka 16, tarehe 6 mwezi huu, inafuatana na birthday yangu.
Ilikuwaje for you, my dear? You know, kwanza wewe unajua pia uko kwa in the limelight. Bwanako ndio huyu ameaga dunia. And you know kazi zetu we need you.
Pressure.
We need your presence, and your presence is, you know, you looking happy, the vibrancy.
Yeah.
How was that for you? Kuja hewani, you've recovered. Ilikuwaje?
It was horrible. Ilikuwa yani kwanza unakuja hewani ndio unapata matext.
Wakati ulikuwa Facebook, hakuna ma WhatsApp ni, lakini pata text afu fungula Facebook hivi. Pole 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 pole. Jamani. Yaani ukijaribu kusonga mbele mtu anakukumbusha. Oh!
Ulirudi kazini baada ya muda gani?
Nilirudi baada ya miezi 2.
Were you ready? Were you ready?
Wakati huo mkubwa wangu alikuwa anaitwa Farida Karonei, alikuja nyumbani haswa, akaniambia, mama, ukikaa ndani ya nyumba hutapona.
Yeah. Yeah.
Siri ya kupona ni kutoka na kujichangamsha.
Wow.
Basi unajizatiti tu, kwa sababu there's never a day you will say I am better.
Okay.
Wakati umepoteza mtu mpendo wako, kifo hakina dawa ya kusema leo nimepona.
Yeah.
Yeah? Lazima uamue. Ndio si rahisi, unaweza amua leo, ukajifunga vibwebwe, ukajikaza vibwebwe kabisa usonge mbele, alafu kesho uamke, oh, majonzi ya kurudia. Lakini hiyo ni hali ya mwanadamu. Si kupoteza tu mpendwa, mambo mengine mengi yanatupiga chenga, unakufa moyo, lakini lazima ujipige moyo konde. Sasa ndio hivyo, tumeweza kustahimili, Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Imekuwaje safari ya ulezi peke yako? Sasa kijana mwenyewe ni miaka 16.
16 nakwambia siku hizi mama.
Nakwambia base ni nini? Imekuwaje safari ya ulezi?
Safari ya ulezi natolea kofia all single mothers and single fathers. Si rahisi. Nilikuwa very very lucky, nilikuwa na wazazi wangu, nilirudi kwa wazazi wangu, tulikuwa tunakaa na ndugu zangu wote. Unajua sisi ni Wataita, eh?
Yeah.
Mnakaa ndani ya nyumba ya wazazi.
Tafuta mwana.
Unakaa ndani ya nyumba mpaka ile siku utaolewa.
Yeah.
So nilirudi, walinisaidia sana. Saa hii nikiweza kusema nina mtoto wa pili na vile ninavyomlea, asante.
Okay. Congratulations by the way. Ina maana kwamba umeolewa rasmi?
Nimeolewa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Oh.
Nikimtazama vile namlea yeye sasa, hiyo miaka 16 iliyopita, ai kweli walinisaidia.
Yeah.
Wa? Niseme Kitaita yeye. Wa?
Bwana.
Bwana, si rahisi.
I know. Wow.
Kwa hivyo single mothers, single fathers, endelea.
Okay. Ni sasa hivi pongezi by the way kupata mtoto wako wa pili, wa kiume pia.
Mdada.
Oh, baby girl. Anaitwaje?
Anyango Lukundo.
Nyango baby. Jaber. Wow. So imekuwaje? Maanake sasa hivi umeolewa tayari, ulikuwa na kijana wako. Huyu jamaa ambaye amekuoa, mtoto wako ilikuwaje kuona,
Naam. Kwanza wacha nianze.
mtu mwingine? Maanake umemkuza ukimwambia kwamba babako aliaga, kijana wako alimkubali kama baba
Baba aliaga. Naam. Kijana wangu ni muungwana sana, niseme hivyo. Namba 2 ndio alimpokea kwa sababu pia mzee mwenyewe amempokea. Na siwezi kusema ni 100% kwa sababu sote tumekuwa safari tofauti tofauti. Mimi na ndugu zangu mpaka leo tunazozana na tumelelewa pamoja over 40 years.
kabisa.
Yeah? Sasa itakuwa huyu mtu mpya. Kwa hivyo integration ya niseme hizi mixed families ni pole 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 pole, ni kuelewana tabia tofauti, eh?
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo mnaendelea kuchangamshana, mnaendelea kukosoana, mnaendelea tu. Ile la muhimu ni kusema kuwa upendo uwe na tunaweka bidii katika kurahisisha hilo.
Okay. Wow. Are you happy?
Yeah. Nashukuru Mungu.
Are you happy? Unajua hilo ndio swali ambalo nimeuliza siku ya leo. Are you happy, happy or happy social media?
I am happy. Most of all, I am grateful to God kwa sababu kile nilicho nacho leo sikuwa nacho jana.
Hakika.
Ile minus ya jana leo Mungu amefanya plus.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ukifanya happy iwe kama vitu ambavyo una hold physically, yeah, utasononeka sana.
Yeah.
Lakini happy ni kuamka afya njema, una wale wanakupenda, mnaelewana, una uhai, una matamanio na matumaini ya kutengeneza kesho.
Una uhai. Hakika. Okay.
Una uwezo huo.
Isabella, sasa hivi mimi hapa nilipo nimeweza kumpoteza, I mean, na rafiki yangu ambaye ameweza kumpoteza mume wake.
Pole.
And it's not easy honestly. Okay, sana iwapo kama kuna watoto, mimi kama mama na mke nimejiweka katika viatu vyake and wow, siwezi hata kufikiria.
Naam. Naam.
Kuna mwanamke sasa hivi anasikiliza kipindi, pengine amepitia kitu ambacho wewe ulipitia miaka 16 iliyopita. Sijui una yapi ya kusema.
Kwa mwanamke yoyote ama hata mwanamume ambaye ameweza kupoteza mtu wake, baba iwe ni baba iwe ni mama, una yapi kusema?
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Kaza mkono, kaza mguu. Hatuna majibu, hatutapata jibu, lakini Mungu ametupa neema na rehema ya kesho. Watu leo watakwambia pole, matanga yakikwisha, wote wamekwenda. Umebakia wewe na Mungu wako na familia yako, kama watoto na watoto. Kwa hivyo ndiyo sononeka, lakini kumbuka kuna wale wanakuhitaji, hasa kama kuna watoto. Hata kama huna watoto, wewe mwenyewe unajihitaji. Yeah? Ugonjwa wa kusononeka unaweza kuwafanya hata wewe ukapoteza maisha yako mwenyewe, kwa sababu roho ambayo ina huzuni ni roho ambayo haioni kesho. Kwa hivyo mama na mababa pale ulipo, jipe moyo. Hilo ndo mawaidha yangu. Kama unaweza kupiga magoti, omba. Eh? Kama unaamini jambo fulani linaweza kukuinua, likuinue, eh? Lakini usifanye mambo ya pombe, mambo ya kuingia mihadarati, eh? Sababu kuna wale ambao najua tumeandamana nao katika safari wamepotea, na Mwenyezi Mungu aturehemu.
Yeah.
Mtu unaingia katika pombe, unaenda kila siku unaamka unakwenda unakunywa, ati unapoteza mawazo. Ukirudi mawazo ni yale yale. Kwa hivyo jipe moyo.
Okay. Uliketi muda gani kabla kuamua sasa kwamba uko tayari kuanza mahusiano?
Si kama imekuwa miaka 16 na sasa ni mwaka wa pili, tuseme nikaa miaka 10 na
Wow. Miaka 14. Uliona pengine unajua kuna watu wengine wanajua wasema kwamba finished. Hiyo chapter ni closed. For you, was that the case?
Yeah. Ilikuwa hivyo.
Hakika eh?
Ilikuwa nisema sitafanya tena.
Ulikuwa unahofia nini kikubwa?
Unajua tu ni uchungu, yeah? Pia kifo kinakuja na confusion, eh? Lakini baba na mama walisema usiseme hivyo.
Yeah.
Kesho Mwenyezi Mungu hujui amekupangia nini. Yeah.
Okay.
So yeah, ni alafu sasa baada ya miaka 8 nikasema acha nijaribu. Unajaribu, unafungua roho yako, unafungua macho pia, eh?
Yeah.
Manake wanaitwa vyura ni wengi.
Vyura. Frogs.
Wanaume vyura. Wanawake vyura, eh? Kwa upande wote.
Yeah.
Ndio unafungua macho na masikio.
Yeah.
Unaona, unajaribu, unajua mambo ya mahusiano si rahisi. Ni jambo tuseme linatengezwa mbinguni, sielewi. Lakini kupata mtu ambaye mtaelewana, anakuelewa na umuelewe, mnahurumiana, mnaheshimiana, ni safari.
Hakika. Okay. Jina Kituri ni jina la wow.
La mzee alifariki.
Tunarudi hapo.
Haya.
Tatupatia majina kamili na kuwaje jamani, umeolewa, umeanza maisha mapya, mbona ili jina bado umelikwamilia in a short while. Iwapo unasikiliza kipindi, karibu sana kwenye kipindi hii. Ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japani, ikiwa imesalia dakika 10 itimu saa 8. Yaani ndio usikose jamani, kuanzia saa 9 mchana, kikosi cha Teketeke Lion na Mbusi Chris Martin Let Her Go, imesalia dakika 4 itimu saa 8 mchana. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japani. Tabasamu yangu kujumuika nawe sasa hivi, ila tu dakika ni kidogo nilizo nazo. Mgeni wangu leo mtangazaji mashuhuri Isabella Mwagodi Kituri. Isabella, unajua
Wewe ukicheka hivyo naanza kukushuku.
nimetoa miwani, ila tu kwamba nilikuwa nasimulia kwenye kipindi kwamba safari moja tulikuwa tunafanya kazi katika shirika moja Mediamax, na imagine I was declared redundant and my position obsolete.
Naam. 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 Ndio inaitwa maisha rangi rangile.
I tell you, na it's quite humiliating by the way kufutwa. Mara nyingine unajiuliza, ujuzi wa kazi ninao.
Ah, da.
Yaani na unajua kwa in our industry unaangaliwa ni vitu gani vinakufanya unafutwa. Moja, nidhamu, ambayo jamani, mtoto mimi nakuzwa vizuri na maadili mazuri, nidhamu ninayo.
Naam.
Wala sikupewa memo, sina memo kwa file.
Naam. Naam.
Pili, revenue. Kipindi kina revenue. Ratings nina ratings. Why are you declaring me redundant?
Ndio unaambiwa kafagie kwako, hapa siko mama yako, biashara yako ndio yako, ya mwingine usiipe macho.
I know. What happened to you?
Wacha niseme God moved me on to To other things, to better things.
Okay.
Wacha niseme hivyo.
Declared redundant as well?
Ah, nasema God moved me on to better things.
Okay. Okay. Hey, but this our industry, oh, very fickle.
Ayo, wacha niseme corona imetuonyesha mambo, eh?
Yeah.
Na kwa hivyo watu wengi sana, Naam.
I was coming there, by the way. I was coming there. Kuna mtu amepoteza kazi kipindi hiki.
Naam.
Kuna wale wengine ambao pengine mishahara yao half.
Naam.
Sijui una yapi ya kusema, Isabella.
Ni wakati ambao bila shaka tunajifunza mambo mengi mapya. Ya, jinsi ya kuweka fedha kwa siku zijazo, jinsi ya kujitayarisha wewe mwenyewe kibinafsi katika career yako kwa biashara zingine, kama ni talanta yako ama hiyo career yako kuifanisi, lakini kufanya mambo yako kando, maanake ajira ni ajira. Ujue kuna yule ambaye ana own hiyo anamiliki hiyo kampuni, Akiamua aseme mimi siwezi tena lipa, sipate pesa ya kutosha, utafanya nini? Si kwako. Kwa hivyo ndo nasema fagia kwako, matumaini ya Mwenyezi Mungu mbele ni mengi.
Hakika, hakika. Wow. Fagia kwako. Are you listening though? Chukua kifagio, fagia kwako.
Jipange bwana.
Hakika, eh? Unajua kuna watu wengine huwa wameajiriwa lakini hawakosi side hustles.
Kweli. Ni muhimu.
Okay.
Ni muhimu kwa sababu ukikuwa na side hustle unaweza ongezea yale mapato yako, ukafanya mambo yako kule nje, kama unataka kujenga ukue na kwako. Kama unataka tu kupenda tu kuwa na extra, ni muhimu upange mambo yako vizuri, Kwa sababu side hustle ni wewe mwenyewe unaamua, nitaamka, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakwenda huku, nitapatana na hivi, Nataka kiwango hiki cha fedha, utatafuta, utapata. Hakuna ambaye mtu ametafuta dunia hii amekosa.
Okay.
Utakosa mara kwanza, pili, lakini kiko pale tu karibu unakifikia kwa bidii.
Okay. Mashabiki wako watarajie nini? Ni utarudi tena kwa utangazaji ama ndio mlango umeufunga?
Sijaufunga mlango huu wa wanahabari. Wanahabari una taswira mbalimbali. Kuna utangazaji, kuna kuripoti, Kuna mitandao. Siku hizi unaona watu wanajiajiri sana mitandaoni. Mimi mwenyewe najaribu sasa, sipendi mambo ya social media, lakini sasa kuna nafasi kule pia ya kupata mapato. Kwa hivyo tunajizatiti. Ukitazama site yangu utaona mapishi mapishi kidogo ya Isabella Kituri.
Okay, wow.
So nafasi ipo na sio lazima utegemee ile ambayo ishatengenezwa, unaweza jiundia mwenyewe. Kwa hivyo pia mimi najaribu kujiundia mwenyewe, ikiwa najaribu sana sana, shughuli zangu ni kufanya translations na voice overs za Kiswahili.
Okay. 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 So karibuni utarudi tena, eh?
Majaliwa, nitakupa text.
Majaliwa Mwenyezi Mungu. Nakwambia. Okay. Babake Anyango.
We?
Babake Anyango.
We?
Babake Anyango. Mbona wala jamani? Hata kucha zake tu kumposti. Basi mkono na saa.
Mzee wa mwenyewe mwateni hataki hata kidogo, hata jicho.
Hautaki. Ni mtu pengine mlikutana katika habari?
Tumekutana katika mambo ya hustling, ninio, biashara, biashara, shughuli, Hizi tu za communication.
Okay. Like, kwa hivyo si mwanahabari.
Si mwanahabari, lakini ni mtu ambaye ni masuala pia anahusika sana na masuala ya mawasiliano katika ngazi tofauti.
Okay.
So nasema kwanza kwa wale ambao wanatafuta sana, wacha kutafuta, shughulika na mambo yako, utapatana na yule mtu katika mambo yako.
Okay. So mulipatana kwa alikuwa yeye ni shabiki wa Naulizaje?
Hata alikuwa hatizami television.
Wala okay. Kwa hivyo hakukujua kama Isabella Kituri.
Hata aliponiona mara kwanza anajua tu, anasikia jina moja lakini hajui kwa full huyu ni nani.
Okay.
Na niliomba sana Mwenyezi Mungu anipe mtu si ambaye atanitizama kwa sura za TV za runinga.
Runinga, yeah.
Anitizame tu kwa huyu ni binadamu, huyu ni msichana, huyu ni mama, Na Mwenyezi Mungu kweli akanipa mtu aina hiyo.
Mtu ambaye anataka kukujua wewe kama Isabella.
Maanake mafisi ni wengi wanakutizama kule, wanaona sijui wanaona nini, anataka tu kuwa na msichana wa TV.
Yeah.
Msichana wa redio, yani msichana wa ambaye anaonekana sana, unamjua huyu, unamjua huyu. Upuzi.
Kwanza ukiangalia habari saa moja hapo Njugunas. That's my wife.
Sijui wapata nini.
Okay. Isabella Mwagodi Kituri.
Naam.
Hili jina la Kituri ilikuwa ni jina la mume wako ambaye aliweza kuaga dunia.
Naam.
Sasa hivi umepata mchumba mwingine.
Naam.
Inakuwaje, mbona bado una jina hujabadili jina?
Kusema kweli, baada ya miaka 16 kuwa na jina moja na katika televisheni, Inakuwa kama brand, eh? Na nilijaribu kwa muda kidogo tu, hata sidhani kama watu walinotice, eh? Lakini kuna wale wachache walinotice. Jaribu kidogo kubadilisha, watu wakaniambia, "Ah, weka hivyo hivyo, eh? Hukukosewa na mtu na hilo jina, kaa tu." Alafu pia mwanangu na yeye najua sasa ni Kituri amekuwa na hilo jina, kila akisikia hivyo nasema mbona unabadilisha? Kwa hivyo na mzee pia sasa hajaonyesha kuwa na neno,
Oh, ilikuwa inamkwaza mwanao. Okay.
So nasema tu ni neema.
Utabadili pengine if you make it official.
Sijui, sijui tutaona.
Okay. Kwa sasa eh?
Tutaona. Unajua kila siku ni kwa hatua, eh? Mambo ni mengi. Unalichukua likija kwa siku hiyo, leo limekuja vipi, unalihandle hivyo.
Okay. Maneno yako ya mwisho, Isabella?
Maneno yangu ya mwisho hasa niseme kwa kina dada, eh? Unajua kumekuwa na fenomeno sasa ya sijui unataka kupanda ngazi kwa kutumia gari, sijui kwa kutumia mwili wako, kwa kutumia, yani kwa kutumia vile ulivyo. Tumia akili, tumia mikono yako. Fanya mambo ambayo mwenyewe ukiyakumbuka ama yakikumbukwa yatawisha nafsi yako, sio yatakufanya utake kujificha. Kwa hivyo dada, pale ulipo nje, mtoto mrembo, eh? Wanaitwa toto show.
Nakwambia totosho
Toto show, una akili nyingi za kutosha.
lagalaga digi digi.
Ulipozaliwa, eh? Kwa titi la mamako ukanyonya, hakuna mtu alikufundisha kunyonya.
Hakika.
Mangapi baadaye leo yatakushinda, eh? Wewe umejifundisha kunyonya, kupata chakula chako kutoka kwa mama. Una akili ya kutosha.
Jipe shughuli kama mwanamke.
Jipe shughuli.
Kuna baadhi ya wanaume huwa wanaamini kwamba hawataki wake zao wafanye kazi, na sasa hivi umesema jipe shughuli. Sijui una yapi, na umezungumzia hapo awali ukisema kwamba katika maisha yako utangazaji umekuwa ukisisitiza usawa, okay, kati ya mke na mume.
Naam.
Una yapi ya kusema kwa mwanamume sasa hivi anayekusikiliza kipindi hiki, akiweka msimamo wake mkali na kusema kwamba mwanamke hatakiwi kufanya kazi, mwanamke ni wa kuketi nyumbani na kusubiri ama kungojea?
Kwanza niseme hivi, kuna kina dada ambao wanafurahia hali hiyo. Hiyo ni sawa kwao. Kuna wale ambao wana uwezo, wana talanta, wamesoma, yani wana nafasi ya kufanya mambo makubwa makubwa kule nje. Usimzuie, eh? Mpe nafasi yake, atarudi kwako, mnapendana, eh? Hujaoa kazi, umemuoa yule mke. Mpe nafasi afanye hiyo kazi, wacha dhulma, eh? Kwa sababu dhulma aina hii ni kumweka yule mwanamke chini ili upate na nguvu zaidi, ya kuweza kumfokea ama kumkemea. Kuna ile wasiwasi baadhi ya wanaume, sio wote. Kama mwanamke ana hela kidogo, mwanamke ana uwezo wake kidogo hivi, anaweza kudrive aende arudi, hataki hivyo, eh? Anataka kumcontrol. Si sawa. Tunasema patia ama toa nafasi kwa mke wako aweze kufanya kazi. Na kuna wale ma girlfriends ambao sasa wanachumbiana na wanaume, tizama huyu mtu ni aina gani, ataweza kunifanya ni ama kunipa nafasi, ataweza kuniunga mkono niweze kunawiri, ama huyu mtu atakuja kunibadilika baadaye.
Okay.
Kuna traits unaona.
Okay. Wow. I tell you, with the beautiful Isabella Mwagodi Kituri leo ndani ya kipindi. Kidogo tulianza mahojiano kuchelewa, kwa hivyo itakuwa ni ngumu kuchukua simu na kupokea ujumbe, ila tu kwamba unasikiliza kipindi na natumai kwamba umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa mgeni wetu wa leo. Okay. Tutarajie nini in the next 5?
The next 5 years, siasa inakuja.
Ehe. Unawania kiti? Umesema Esther Passaris unataka kushindana naye.
Tutaenda Taita.
Hakika eh?
Majaliwa yote.
Hakika, hakika. Unataka kuwa mwanasiasa?
Naweza kuwa mwanasiasa na matamanio pia kuwa katika afisi za juu, za udiplomasia.
Oh. Okay.
Haya yote tunafanyia shughuli na bidii.
Okay.
Unajua tunatamani mengi leo, lakini kesho naweza kuambia
Ungependa unataka kuwania kiti gani? Ubunge, MCA?
sasa hapo tutaweza kutizama kuna women rep, na kuna eneo la Taita kuna women rep na kuna MCA.
Okay. Eneo la Taita.
Ubunge sijatamani sana sababu tuko hapa Nairobi, tutaka kufanya kazi Taita.
Wow. Okay. Umesema tutaanza kuona posters hivi karibuni. Chama chako ni kipi?
Majaliwa.
Chama cha mwana.
Chama cha Wataita ni ODM.
Ai.
Chama cha baba.
Maoni yako ni yapi by the way kuhusiana na BBI? Now that unataka kuwania kiti cha Okay.
Maoni yangu ni kuwa kuna mabadiliko ambayo ni muhimu na kuna siasa ambayo inapenyeza zaidi Kuliko mabadiliko yale, kuliko mchakato huu wa BBI. Tufungue macho, tutizame inatuongezea ama inatuletea shida. Hilo ndo mawaidha yangu hasa kwa wanasiasa. Manake hauzungumza sana wakati panapochafuka, moshi unapata sisi kule nje, tunaumia, ndovu wanakaa kule ndani.
Okay. Hakika nyasi zinazoumia. Wow. We siasa from the mic to another mic katika jukwaa. Eh?
Sijui ni matamanio we, usianze kusema Taita Media Forum hapo sijui ngwe.
Ni matanio, eh? Lakini siasa mchezo mchafu, are you ready? Are you ready?
Sana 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 sana.
Una hiyo nguvu?
Nilijaribu kama 2013 hivi nikitoka KTN bridge kutoka KTN kwenda Media Max kidogo nakwambia hiyo shida niliona huko, yani kidogo tu.
Yeah. Yeah.
Kaamua sasa, mamangu pia alikuwa kwa siasa, kaamua kutumsupport mama.
Okay. Wow. So mama alipata kiti?
Mama hakupata kiti, lakini alikuwa anawania kiti cha MCA pale Sagala.
Alikuwa anawania kiti gani? Okay.
Hakupata, lakini mama anapenda sana mambo ya community. Kwa hivyo yuko pale bado anashughulika.
Okay.
Unajua hii uongozi hii ngazi nyingine tunatafuta ni ile tu labda unaona utakuwa na more influence, lakini ya kusaidia.
Yeah. Ya kusaidia, utakuwa na uwezo wa kusaidia wale watu unaowatumikia.
Lakini wana viongozi ni wengi hawasaidii, na kuna kina mama na kina baba pale chini ambao ni watu tunaoita community heroes, wanafanya mengi zaidi hata kushinda hao viongozi.
Yeah.
Kwa hivyo kongole kwao.
Okay. Okay. Lakini sasa nataka kifua.
Siasa ni
Sikuoni kama una kifua, Isabella. Yaani wewe ni mwanamke na maadili mazuri, una utulivu fulani. Sasa nataka kifua. Hatuoni style chance. You know?
Nitachukulia mawaidha hayo maanani, labda Mwenyezi Mungu atafungua njia zingine.
No, I'm worried for you. I'm worried for you because you look so fragile. Sijui kama unaweza kuingia kwa siasa.
Kama mamangu aliweza na nimetoka tumbo la mamangu, mbona nishindwe?
Yeah.
Niliona ujasiri wa mama.
Okay. Okay.
Unajua saa nyingine ujasiri sio mdomo mrefu.
Yaani unaniona vile hata nimeangusha kichwa na kuangalia na huruma.
Masawe una sauti kubwa, lakini simba akisimama hapa mimi sijui kama utaongea. Na kuna wale ambao sauti hazitoki, lakini simba akisimama hapa atachukua mkuki.
Okay. Sawa. Okay. Sawa.
So
Okay.
Esther Passaris anakaa mtu wa maneno machafu machafu, lakini si ametoboa.
Hakika. Kweli?
Joyce Lay si anakaa mama mtulivu sana, lakini si alikuwa woman rep wetu kule Taita. Wako wengi, eh? Wako wengi kina mama wanakaa watulivu, lakini wamepenyeza, wanaweza.
Wanaweza, okay. Anyway, wakati mwingine sio hulka wa tabia za kwako, ni kitu gani ama mabadiliko gani utaleta kwa watu ambao unawatumikia.
Yaani umeingia katika siasa kabisa sasa.
No.
Au mwanahabari kweli.
Anyway, Isabella Kituri, nasema asante sana kwa muda wako siku ya leo. Na kila laheri kwa azimio lako la kuingia katika siasa.
Shukran sana. Wewe acha, umeshika hilo sana.
We ataweza hawezi. I say, na kwa wale wote wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi, majaliwa Mwenyezi Mungu, kesho pia ni siku, nasema asante sana.